Namkaribisha Mustafa Ali, karibu katika studio zetu, na Gideon Mbuvi, karibu.
Shukran.
Asante sana.
Naanza na wewe Mustafa. Hivi sasa napozungumza na wewe, zaidi ya bunduki 700,000 zimo mikononi mwa uhalifu. Ni kwa nini?
Kwanza kabisa, Mohamed, nashukuru sana. Mambo haya ya silaha kuwa katika mikononi mwa wahalifu ni jambo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi, na silaha kuwa katika mikononi mwa wahalifu imekuwa ni jambo ambalo ni kama haliwezi kutatuliwa na vyombo vya usalama hapa nchini. Kwa nini watu wawe na silaha mikononi mwao? Ukiangalia umaskini ambao upo katika mahala hapa Mathare, utaona kuwa vijana wengi hawana kazi na kuna umaskini. Wakiweza kuwa na silaha ambao wanaweza kutumia kuiba na kufanya uhalifu, watatafuta ile silaha na wachukue. Jambo la pili ni kuwa polisi na vyombo vya usalama aidha wamelala kabisa ama hawataki kutatua jambo hili kwa vile inavyopaswa. Polisi wengi ni watu wanachukua hongo. Polisi wengi ni watu ukiwaambia kama kuna jambo fulani hapa, hawatashughulikia mambo ya usalama kama vile inavyotakiwa, na vile ambavyo wanafanya kuja kutafuta silaha haramu katika maeneo kama haya, kuja kuvunja majumba za watu, vyumba vya watu, kutafuta silaha. Sidhani kuwa wakati wanapofanya jambo kama hili, kutumia mabavu, kuja kuvunja vyumba vya watu mahali kama hapa kutafuta, sidhani kuwa wanaweza kupata silaha zote ambazo ziko katika mikononi haramu.
Nitarudi kwako Mustafa. Mike Sonko ama Gideon Mbuvi, watu wanakutambua kama Sonko kote nchini. Eneo la Mathare litakuwa chini ya himaya yako iwapo utachaguliwa kama seneta wa kwanza jijini Nairobi. Ukitazama nyuma yangu kuna daraja. Hili daraja limeweza kugawanya kabila mbili zinazozozana. Je, mchango wako utakuwa upi hapa Mathare kuhakikisha kwamba uhasama, chuki na silaha haramu zimeondolewa mara moja?
Kwanza kabisa mimi sitalaumu polisi ama vijana wale wako ndani ya uhalifu hapa Mathare kama vile mwenzangu ameongea, kwa sababu hata polisi pia ni Wakenya, katiba inawachunga, wako na jamii, wako na family. Lakini sehemu kama hii Mathare, tunajua uhalifu ni mwingi, tunajua silaha ni nyingi, lakini pia hatuwezi kuja hapa na operations za kumaliza hawa vijana. Sisi kama viongozi na polisi lazima tukae chini, tujiulize swali, ni kwa nini vijana wa Mathare wako na bunduki wanaenda kuiba? Kwa nini vijana wa Mathare wanafanya uhalifu? Na mimi niko na suluhisho. Sisi kama viongozi tutakaa chini, tukishachukua uongozi na wakubwa wa polisi na viongozi wenzangu wale watachaguliwa kama Nairobi, tutaita vijana wote kama wahalifu. Hili Mohamed ni swala nimelifanya Makadara na likafanya kazi. Mimi nitapeana reward, na hiyo reward naipeana kuanzia sasa. Kijana yoyote wa Mathare atasalimisha bunduki kwangu, nitampatia shilingi 50,000, nitapatia bibi yake biashara ya kufanya, na mimi nahakikisha hiyo itamaliza uhalifu hapa Mathare, sababu Mungu hajaumba watu wote matajiri, hajaumba watu wote sawa. Hawa vijana wa Mathare wale ambao ni wa mahalifu, sikupenda kwao kufanya uhalifu, si ati mimi nawaunga mkono, siwaungi mkono, lakini ukiangalia mambo ile wanaishi hapa, hakuna choo, watu wanatumia makaratasi hapa, watu wanategemewa, watu wako na mabibi zao, wako na watoto wanashindwa kuwasomesha. Kwa hivyo swala ni sisi tukae chini na hawa vijana wahalifu, tuwapatie miradi ya kufanya, kila kijana awe tajiri, aweze kujitegemea, kila kijana aweze kununua chakula.
Miradi hizi ni kama gani?
Miradi kama hii, kwa mfano, kuna mradi ambao niliuanzisha Makadara na watu waliupuuza, lakini huo mradi uliweza kugeuza vijana wengi sana. Huu mradi wa kuwapatia vyombo vya kisasa vya kuoshea magari. Kijana akiosha gari moja analipwa shilingi 200, na kijana mmoja anaweza osha gari 20 kwa siku. Hiyo ni shilingi 4,000 anaweza pata kwa siku kijana mmoja. Ukipiga hiyo hesabu kwa mwezi utapata kijana analipwa kushinda mwalimu, atalipwa kushinda polisi, atalipwa kushinda daktari. Lakini shida sisi kama viongozi hatutaki kwenda mashinani kuongea na vijana wetu.
Nitakatiza kidogo nirudi kwake Daktari Mustafa. Mustafa, ni kwa nini uhalifu umo tu katika jiji ama vijiji ambavyo vina umaarufu fulani na wala sio mashinani? Ni kwa nini uhalifu unapatikana katika jiji na wala sio mashinani?
Kwanza, mbali na kusema kuwa vyombo vya usalama vimezembea, kunakuwa na matatizo. Viongozi wa kisiasa pia nao hawajachukua hatua kamili Na wale ambao wako na mamlaka katika wale viongozi wa juu hawajachukua hatua kamili kutatua matatizo haya. Ukiangalia Mohamed, mtu kama yule alikuwa police provincial officer kule Rift Valley, Mbijiwe, mtu yule amepatikana na kashfa mbaya sana, ile sakata ya Waiganjo. Ukiangalia mtu kama yule, sio kuambiwa kuwa yeye ajiuzulu. Mtu kama yule anatakiwa kuchukuliwa hatua, apelekwe mahakamani, na mtu kama yule hafai kuwa huru. Na ni mambo haya sijasikia kiongozi yeyote wa kisiasa akisema kuwa ule bwana kule Rift Valley ambaye alikuwa na Waiganjo kuwa.
Naam, Mustafa, nitakukatiza kidogo. Shukran sana. Nitawapatia wenyeji wa mtaa wa Mathare fursa hii ya kuweza kuuliza maswali yao tata. Nitaanza na mama hapa. Mama, nitauliza swali moja. Je, unadhani wanasiasa wanachangia katika kueneza chuki na kuwafanya watu wapigane?
Hapana, watu wakae mzuri, wako wakae na amani.
Ninauliza, je, unadhani wanasiasa wanachangia kuleta chuki ndani ya Wakenya?
Hapana, hapana, hapana.
Ni maendeleo gani mngelitaka mletewe hapa katika maeneo ya Mathare?
Sisi wengine hata manyumba zetu zimechomeka, hatuna manyumba, hatuna chakula. Naona Hatuna hata kitu ya kula.
Naam.
Ni kweli, si wengine tulikuwa tunataka tusaidie. Si ndio?
Ninauliza, munataka kusaidiwa katika njia ipi? Hii ndio fursa yako.
Chakula tunaka chakula, tunaka manyumba zote, wengine tuchomekewa.
Naam, nitamuuliza mtu mwingine kidogo, mama hajanielewa.
Vita, tutaki vita.
Mzee, habari yako?
Nzuri.
Ninauliza swali rahisi kabisa.
Yes.
Nina mwanasiasa mmoja hapa, nina mtaalamu wa masuala ya usalama, na swali langu ambalo nataka kuuliza ni je, unadhani wanasiasa wanachangia katika kuleta chuki ndani ya Wakenya na kusababisha vurugu?
Yes. Ni kweli wanasiasa wanachangia katika hali ya kutofautiana katika maisha ya wananchi, kwa sababu wanataka njia ile ambayo wanaweza penya naye ndio waingie naye katika uongozi. Sasa kazi yao huwa ni kupiganisha wananchi kabila ya tofauti tofauti. Ni kweli.
Naam, labda ni suluhu gani mnataka?
Sasa hapa ni hotspot, kuna insecurity hapa mahali kati ya Mathare 4B na Mathare 3C, na wananchi wameamua wanataka wajengewe hapa police post ili mtu akipita hapa aone ya kwamba ako na usalama ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba kama tunaweza jengewa police post, tunataka tu container na maaskari waletwe hapa mahali hapa.
Naam. Na ni kwa nini mnapigana?
No, watu wanapigana kwa sababu kuna watu wengine ambaye hawana kazi ya kufanya na wanataka wategemee kutoka kwa watu wengine ambao wametoka kazi.
Naam, shukran sana. Naam, Mustafa, naambiwa watu wanapigana kwa sababu hawana kazi. Je, unakubaliana na swala hilo?
Nakubaliana na swala hili, vile watu hawana kazi na umaskini unakuja kwa sababu ya watu hawana kazi, hawana pato. Jambo la pili kuwa ni kudanganyana tu. Tusidanganywe na wanasiasa. Mimi sio mfuasi wa chama chochote, lakini nimeangalia manifesto ya CORD, nimeangalia manifesto ya TNA. Tunadanganyana tu, tusidanganye hawa wananchi kuwa tutawaletea security.
Je, Sonko, mnadanganya wananchi?
Mimi sitakubaliana na huyu mwenzangu sababu sisi hatudanganyi wananchi, hatujajaribiwa, lakini nadhani kwa ile manifesto tulizindua jana, hawa wakaaji wa sehemu za vitongoji duni ama slums kuanzia Kibera mpaka hapa, hatudanganyi, hatuwadanganyi. Naweza laumu serikali hii ambayo inaenda kutoka. Kwa sababu gani? Hakuna vile unaweza jenga nyumba ya makamu wa rais kwa shilingi bilioni 1. Hakuna vile unaweza peleka shilingi bilioni 8.5 mahali kama Konza City ambayo iko nje ya mji wa Nairobi. Ni wazo mzuri la serikali, tunapanua Kenya yetu, lakini wangeleta kwa hizi sehemu za vitongoji duni kama bilioni 100 ama bilioni 200 ambayo ingesaidia.
Naam.